Na straight away tunaingia katika Survivor Series. Kwenye laini kwa hivi sasa niko na mtumishi wa Mungu ambaye anakwenda kwa jina Pastor Steve Mbugua. Pastor Steve Mbugua. Hello, Pastor Steve Mbugua.
Yes, good morning.
Good morning, mtumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimefurahi asubuhi ya leo.
Hata pia si tumefurahi, Pastor. Uko upande gani?
Mimi niko upande sasa hii niko upande wa Kayole Matopeni.
Uko Kayole Matopeni.
Kuna mahali ambapo ninalisha watoto 1,000 kila siku, feeding program.
1000 children every day.
Hata sasa hii wako kwa line, wako kwa barabara kwa sababu ya kuweka social distance, kuosha mikono.
Ndio? Ndio?
Unajua wakati wa COVID kumekuwa na matatizo mengi.
Ukweli, Pastor Steve.
Sasa kama kanisa pia tumechukua jukumu ya kulisha wale ambao hawajiwezi.
So hivi ni kumaanisha kwamba unahakikisha kwamba wamepata breakfast, wamepata lunch na wamepata dinner ama ni vipi?
Tunaweza tu kuwapakejia chakula, maana wanaenda kukula pamoja na familia zao nyumbani, lakini shida tulizo nazo ni watoto ambao wazazi wao wako deep to alcohol, wengine they are orphan, wengine wametoka to the poor family, wengine ni wale ambao wazazi wao walipoteza makazi kwa sababu ya mambo ya COVID.
Ehe. Ndio. So right now umewapakia nini? What are you packing for them waende wakule na familia yao? Umewekea kama nini?
Kwa sahii nawapakejia, sahii wanapakejiwa mchele na maharagwe, hiyo ndio wanapewa leo.
Ndio. Ishapikwa tayari.
Ishapikwa chakula, inaanzanga kupikwa saa 10 because by 6 watoto wako kwa line tayari.
So hii ni every day, ni kitu ambacho unakifanya kila siku.
Kila siku, kila siku tunatumia barabara, maana hata mahali tuko kwa center hatuwezi toshea kwa sababu ya kuweka hizo sheria za COVID. So tunatumia barabara, tunachora, ndio sasa tukimaliza asubuhi, ndio wale wanaweka biashara ndogo ndogo kwa barabara tunawapatia nafasi.
So is this from your own pocket, Pastor Mbugua, ama ni kanisa inashughulikia ama ni nani anashughulikia hii kukulisha 1000 every day?
Hii sasa ni kuongelesha watu vizuri.
Ehe.
Kama jana nilikuwa na Aga Khan Hospital, waliniletea chakula.
Ndio.
So ni kuongelesha, naongelesha mtu kama wewe, unaongelesha marafiki wako hapo kwa Radio Maisha.
Ndio.
Wana support tu kwa sababu the end of the day hivyo tu ndivyo tunaweza kupata msaada.
Wacha tuseme thank you for the good work. Now Pastor.
Asante sana.
Now Pastor.
Yes.
Kabla uitwe Pastor Steve Mbugua, you are something else.
Yes. Yes. Kabla niwe na pasta, kuna historia.
Historia yako ni gani, Pastor, kwa haraka haraka?
Mimi nilizaliwa Korogocho kwa familia ya watoto 9 ambao hawatakuwa na uwezo kabisa.
Ndio. Ndio.
Mahali nilizaliwa palikuwa panaitwa Ngomongo. Hapo nilizaliwa tulikuwa tumezingirwa na watu wanauza chang'aa, wanauza madawa ya kulevya, watu ambao walikuwa kwa crime na pia watu ambao walikuwa wanafanya prostitution.
Ndio.
Na kwa hivyo nilipopelekwa shuleni singeweza kuendelea na shule kwa sababu ya shida ambazo tulikuwa tunapitia kama za ukosefu wa chakula.
Ehe.
And then mavazi yangu ilikuwa imeisha. Ukiwa shuleni unahisi kutengwa, unahisi ukiwa peke yako kwa sababu ya yale mahitaji uko nayo.
Ndio.
Na kwa hivyo nikaamua kuacha shule nikiwa standard 3 na nikaingia katika dark side ya Dandora.
Ehe.
Dandora iko karibu na mahali nimezaliwa, ni 50 meters.
Ndio.
Unaruka tu mto unaingia dark side ya Dandora. In fact, tukifungua dirisha ya kwetu Korogocho tunaiona vizuri dark side pale nje.
Mhm.
So nilipoingia pale kwa dark side, nia yangu ilikuwa nipate kitu ya kuweka kwa tumbo, na pia niweze kupata mavazi ya kuvaa.
Mhm.
Na nilipoingia kwa ile dark side nikagundua singeweza kusurvive peke yangu, maana sasa nilikuwa mtoto wa miaka 9.
Ndio.
Na nikaona hapa naweza ona mabaya, so nikarejea tena nyumbani. Na niliporejea pale nyumbani nikagundua kuna mtu mmoja alikuwa anaenda hiyo dark side na alikuwa anaongoza grupu moja kwa hiyo dark side, na nikamuomba kama wanaweza nipatia kazi ya kufanya kwa dark side.
Eh. Ndio.
So akaniambia ni sawa. Huyu kijana by that time alikuwa anaongoza group ilikuwa inaitwa ya Machizi.
Mm.
Maana kule dark side kulikuwa na group nyingi, kulikuwa zingine zinaitwa Maumau, Machizi, na hizi lazima uwe kwa hizi group ndio uweze kusurvive kwa hiyo dark side. Bila hizo group hauwezi, kwa sababu unakuwa kwa riski kubwa sana.
Mm.
Na kwa hivyo nilipoingia kwa hii group ya machizi wakanipa kazi, na kazi yao ilikuwa ni kuwapikia breakfast, kuwapikia lunch. Kwa hivyo kile ambacho wanapofanya kazi zao kwa Darkside, mimi ndio nawapikia, na mimi pia ndio wananitumia kunituma kuwaletea madawa ya kulevya. Kulikuwa na base ilikuwa inaitwa Devil Killer Base hapo Kisumu ndogo Korogocho, ambayo iliharibu vijana wengi sana.
Devil Killer Base.
Ilikuwa inaitwa Devil Killer Base because hapo ndio ungepata kila dawa ya aina yoyote. So nilikuwa natumwa pia hapo, naenda nawaletea madawa, nawaletea bangi. So nikaanza kuwa sasa hii ndio ni kama familia.
Hebu kidogo pastor. Kidogo pastor. Hizi haya madawa unazungumza ni madawa aina gani? Unajua tunasikiaga tu madawa kulevya, ni kama gani?
Ilikuwa zote hardcore, ilikuwa hardcore drugs. Kulikuwa zingine zilikuwa zinaitwa Masi, kuna zingine zilikuwa zinaitwa Mahitra, pia kulikuwa na bangi, pia kulikuwa na kahawa ilikuwa inaitwa kahawa chungu.
Ndio.
Hii ilikuwa kahawa ambayo inatengenezwa na majani ya bangi.
Kahawa inatengenezwa na majani.
So
Mnakunywa, mnavuta ama mnafanya nini kahawa chungu?
mnakunywa kama chai, lakini sasa kuna vile ilikuwa imetengenezwa kiasi ya vile ukikunywa unalewa.
Ndio. Ndio.
So ikawa sasa hiyo ndio kazi nilipewa na hawa wapendwa, na nikawa sasa hii ndio ni kama imekuwa familia yangu. Hawa ndio wananilea, hawa ndio kila kitu, ndio kama baba na mama. Na nilipokuwa ninakuwa mahali pale, nikagundua ya
Ndio.
kwamba hawakuwa tu watu wa dark side, lakini pia jioni walikuwa wanaenda kufanya mambo ya crime.
Ndio.
Na sasa wamenilea sasa, although nilipitia mambo mengi na mateso mengi, historia ni refu sana, tuwezi maliza na 20 minutes.
Ndio.
So because nilipitia mambo mazito sana kwa mikono yao, lakini nilivumilia hadi nikawa na miaka 16 na wao.
Ndio.
Na sasa nikagundua ya kwamba walikuwa wanaenda jioni usiku, wanaenda wanaiba maredi, wanaiba ma TV, wanaenda wanazificha mahali kwa msitu, halafu wanakuja wanatuchukua. Sasa sisi watoto tunaenda tunachukua zile vitu tunawaletea Darkside.
Ndio.
Wakiuza kama ni redio, mimi ndio nitapeleka mahali hiyo redio inauzwa, halafu nachukua pesa na warejeshea.
Ndio.
Na sasa kwa sababu pia kwetu kwa tunapitia matabu nyingi, hatuna redio, hatuna kiti, nikaanza kuadmire hiyo maisha yao, kwa sababu nilikuwa natembea kwa hizo nyumba zao, although wanaishi Korogocho na nyumba zilikuwa za matope, lakini ukiingia kwa nyumba yao iko na kiti, iko na TV, iko na radio.
Ndio.
So nilikuwa na admire, I wish kwetu nyumbani kungekaa hivi, kwa sababu fikira zangu zilikuwa tu zinaangalia kwetu nyumbani. So nikamuomba huyo mkubwa wao ya kwamba siku moja nikubalishe twende na wao, nitafute hata kama nitapata TV ya kwetu, radio, kitu kama hiyo.
Ndio.
Na akaniambia, tafadhali usije ukajaribu kuongea hivyo tena hapa, na usije ukaambia hawa watu hivyo, kwa sababu hawa watu ni wauaji, watakuua. Na kwa hivyo wewe usijaribu hata siku moja kujaribu kusema hapa tunataka kwenda na sisi, wewe fanya ile kazi tumekupea. Lakini baadaye akaniambia, lakini nitakushughulikia, nitaona vile tutafanya ili uweze kusaidia familia yenu.
Ndio.
So siku zikaendelea, wiki ikaisha, na wiki ya pili yule jamaa akakuja siku moja amevaa kabuti refu, alikuwa amezoea kuvaa kabuti refu.
Ndio.
Juu kule sasa, kule Korogocho, unajua by that time kusurvive ilikuwa lazima uwe mtu kichwa ngumu, uwe hardcore. Unajua there is a time in Korogocho hatukuwa na police station, hatukuwa na hizo NGOs unaona nyingi. Tulikuwa sasa Korogocho inatawaliwa ni kama inatawaliwa na vikundi za Drogon, vikundi za high range, vikundi. So lazima uwe katika vikundi ndio survive, because ubaya wako ndio ulikuwa unafanya una survive, hata unalinda sister zako na familia yako.
Ndio.
So that is how Korogocho ilikuwa then. So akaniambia ya kwamba akaniita, akaniambia kuja hapa, alikuwa ananiita Gechoch, by that time nilikuwa najulikana Gechoch. So akaniambia Gechoch kuja hapa, akaniambia nilibeba ile maneno yako na uzito, na sasa nataka usaidie familia yako.
Gechoch.
So nikamwambia niko tayari. Akaniambia nimekuja na jembe na nataka nikupe hii jembe ulimie familia yako, na kwa hii jembe pia nataka utakuwa unanipea share. So kwanza sikuelewa jembe ni nini, by that time nilishindwa ananiambia nini, lakini baadaye akarudi kwa koti yake akanitolea pistol aina ya Beretta.
Ndio.
And then Yes.
Pistol aina ya Beretta. Ehe.
So akaniambia sasa, hii ndiyo jembe na hii ndio nataka umake nayo your family rich. So akaniteremsha hapo kwa mto, kuna mahali palikuwa na mto hapo Darkside, hata waleo iko.
Ndio.
Akaniteremsha hapo chini, akaniambia hii haina kazi nyingi, akanionyesha kutoa lock na kuvuta trigger, and then akaniambia sasa unaweza fanya your family iwe rich.
Ndio.
So when aliniambia hivyo, nikashtuka kwa sababu number one, singefikiria kitu kama hiyo na singetarajia ya kwamba anaweza niambia hivyo.
Ndio.
So akaniambia mimi kile nataka tu ni share kwa hii jembe, na akanifungia vizuri, alafu akaniambia niende nayo. So nikaenda na ile jembe, na nilipofika nyumbani, maana singejua vile naweza fanya, nikaenda nikaificha karibu na mahali kwa tunaishi, kuna choo ilikuwa nyuma, nikaenda nikaichimbia hapo, nikaiweka pale.
Ndio. Ndio.
So nikawa tu mimi naenda Darkside, ananiuliza umefanya kazi, namwambia bado, bado bado, kwa sababu sasa nashindwa nitaanzia wapi.
Ehe.
Lakini baadaye nikaanza kuwatch hizi ma movies ambazo zilikuwa kwetu mtaani, hata waleo zingine ziko zile zilikuwa zinalipishwa shilingi 5.
Ndio.
So nia yangu kubwa ilikuwa nijaribu kuona kama naweza fanya hii kitu. So nilikuwa naenda na watch zile movies za roba, zile movies za serial, hizo movie mbaya mbaya, ndio nione ama naweza fanya hii jambo.
Ehe.
Na ukweli kile unaona ndio unakuwa. So hiyo jambo ikaanza kuniingia tena kwa fikira zangu. And I remember one day ilikuwa Saturday, nilikuwa nimeenda Darkside nikaokota vitu. Sasa hii nilikuwa nimepewa permission pia kuokota vitu zangu, nikawafanyia kazi yao, nikapata 700. So nilikuwa nataka kwenda Soko Mjinga. Soko Mjinga iko Korogocho pia, by that time ilikuwa inaitwa Soko Mjinga.
Ndio.
So nikataka kwenda kununua blue jeans, maana nilikuwa napenda jeans na t-shirt.
Ehe.
So hiyo Saturday nikitoka, nikienda kutoka kwa nyumba yangu, nikasikia kitu imeniambia tu beba ile bareta. So nikakuta nimechukua ile bareta na nikakuta nimeiweka kwa trouser yangu na nikakuta nimetoka nayo. Sasa I think ile roho mbaya ambayo nilikuwa nimeinvestiwa na hawa na hii group ya machizi, nilikuwa nimeadapt kila kitu, ya maana kusurvive that side ulikuwa unajionea mambo mengi sana, hata maafa mbele ya macho yako.
Ndio.
So nikabeba ile jembe, na nilipokuwa ninaelekea sasa soko kununua jeans, nikafika mahali na kwa umbali nikaona mahali watu walikuwa wanauza viazi. So nikasikia kitu tu imeniambia, umekuwa ukitafuta richness, sasa richness ndiyo hii, chukua enda ufanye your family ikae vizuri.
Ndio.
So I remember walikuwa wanauza viazi hapo. I remember nilienda mara kama tatu hivi nne, na mara kama ya tatu hivi nikakuta nimetoa ile bunduki na nikafyetua juu.
Ndio.
Sasa ile ubaya ishaniingia na nikasema walale chini, na wengine wakalala, na mbio zikaanza sokoni.
Eh.
So mimi nikachukua paper bag na zile kasuku nikawekaweka kwa paper bag yangu, and then nikatoka kwa soko nikarudi tena kwa nyumba yangu. Niliporudi sasa nikaanza kutafuta mama. My mama alikuwa ananunua makaratasi ya Darkside.
Ngoja nikuulize aje Pastor.
So walikuwa na
Kwanza, kitu cha kwanza.
yes.
At this time how old are you? Alafu kitu
Sasa this time okay.
chengine.
Yes.
Uliposhoot juu hizo kasuku, lengo lako ilikuwa nini? Una target? Ulikuwa unataka kuchukua viazi, ni pesa, na hizo pesa zilikuwa ziko upande gani?
Nia yangu ilikuwa ni pesa. Niliona pesa zikiwekwa kwa kasuku, as wanauza wanaziweka kwa kasuku, na walikuwa round, na hiyo ilikuwa Saturday, na Saturday ni siku ya soko, ndio siku watu wa Dandora, wa Kariobangi South, Civil Servant, Huruma wanakuja sokoni, maana saa hiyo ndio wanapata vitu vizuri na vitu ambazo ni za bei rahisi.
Ndio. Ehe.
So niliona wakiuza viazi wakiweka kwa kasuku. So jambo langu la kwanza ilikuwa beba hizi pesa uende ufanye your family iwe rich.
So ulitoka na hizo pesa?
So nilikuta tu nimetoa ile kitu nikafyetua juu, and then nikaambia walale chini, wakalala. Mbio zikaanza, mi nikachukua paper bag, nikaanza kuchukua zile kasuku zilikuwa hapo, nikiweka pesa kwa hiyo paper bag, and then nikarejea nyumbani.
Ndio.
So nilipofika nyumbani, so kitu ya kwanza ni kutafuta my mom. So So nilipoenda kumtafuta already alikuwa ameshaenda pale mtoni. Kuna karatasi alikuwa ananunua Dapside anauza kwa barabara, na sabuni zingine zilikuwa zinatengenezewa huko kwa Dapside. So nikaenda nikaambia mam, unajua mam, leo nimeokota pesa kwa Dapside. Of course mam alikuwa anajua mi huenda Dapside.
Ndio.
So akaniambia we wacha uongo. Nikamwambia ni ukweli mam. Nikamwambia kuna lori moja ilikuwa inamwaga vitu za dhamana sana kwa Dapside. Ilikuwa inatoa chakula kwa uwanja ya ndege, tulikuwa tunaita nasa ama chombo. So hii lori ilikuwa inafanya hata maisha ya watu wengi sana wafe katika Dapside.
Nasikia. Ngoja nikuulize aje. Ngoja nikuulize aje.
Yes.
Hii lori ya NAS nasikia imesifiwa sana dump site pale. Nasikia ikionekana hii lori ambayo umesema inatokaga airport.
Yeah? Yes.
Hii lori ambayo ni ya NAS, eh?
Yes.
Nasikia ikionekana dump site hata inakuwa protected mbaya sana.
Ya. Hiyo kwanza watu wanamwagana damu mbaya. Hiyo inakuanga ni mwenye nguvu mpishe.
Lori ya NAS ikionekana huko.
Hiyo ingeonekana ilikuwa vita, watu walikuwa wanakufa. Kuna vitu kwa tunaita hook, zilikuwa ni kama chuma ambazo zinakaa hook, kama zile zina hook nyama kwa butchery.
Ehe.
Hizo hook ungeona wakidungana sana na hizo hook kwa sababu ya hiyo lori, na wengi walikufa.
Hiyo lori ilikuwa ina nini kwani? Hiyo lori ilikuwa ina nini? Ilikuwa inapendwa hivyo ikiingia dump site.
Unajua hiyo lori ilikuwa inakuja na vitu za dhamana. Hata kuna mtu aliokotanga gold kwa hiyo lori, na hata akajenga nyumba ya mabati mahali kunaitwa High Ridge.
Ehe. Really?
Really?
Ukweli?
Lakini baadaye hiyo nyumba pia aliuza tena mabati zote. Alikuja tena akasota pesa ikaisha tena akauza tena mabati zote za nyumba. Ilikuwa inajulikana lori ambayo ingepatikana vitu za dhamana na pia chakula ambazo zingetoka pesa, kwa sababu ni zile mabakisho ambazo zimetupwa kule airport.
Ndio.
So ilikuwa ni lori ilikuwa inajulikana hii watu watapata pesa.
Okay, sasa nataka tufanye hivi.
Yes.
Twende katika life yako ujambazi. So action number 1, ulitoa bunduki ukashoot juu, ukachukua pesa za watu pale sokoni.
Yes.
Labda ulijua ni pesa ngapi ulioibia?
Sasa nilipochukua sasa ndio nikafika nikapata mam, nikachukua mam nikampeleka nyumbani nikamuonyesha pesa.
Ehe. Ndio.
Nilipomwaga kwa meza ilikuwa like 30,000.
30,000.
So mama aliponiangalia, kitu ya kwanza aliniangalia, unajua mama yangu hakuwa ameona pesa kama hiyo.
Ndio.
So aliponiangalia kitu ya kwanza aliniambia, Mungu abariki kazi ya mikono yako.
Ehe.
Na akaanza kuita my sisters, akaanza kununua vitu, akaanza kununua mchea. So nilipoona hii, nikaona maybe this is the way I need to go nisaidie my family, kwa sababu sasa hii ndio wamefurahia.
Ehe.
So to make story short, nikafungua, nikaanzisha kikundi changu kilikuwa kinaitwa 99 Base.
99 pes.
Lakini 99 Base.
Ehe.
Lakini baadaye nikaachana na 99 Base, nikaingia kikundi kingine kilikuwa hapo High Ridge, kilikuwa kinaitwa Balkan.
Ndio.
Nikaingia kwa hiyo kikundi. So tukaanza uhalifu ndani na town, tukawa tunafanya crime, na ikafika mahali ambapo in the year 2000, to make a story short, hello, hello?
Ndio. Ehe, nakusikia.
In the year 2000 tukawa tulikuwa na deal ya kuja kupata pesa ambao kwa watu walikuwa nakutana na chama. You know that time watu walikuwa nakutana wanachanga pesa alafu wanapeleka pesa on Monday kwa bank.
Ndio.
So siku moja niliamka asubuhi nikaenda pale kwa Devil Killer Base. Hapo ndio kulikuwa base ambayo tulikuwa tunakutana na kila mhalifu.
Ehe.
So nilipoenda hapo kwa hiyo Devil Killer Base, kukaja vijana watatu kutoka Githurai na wakaniambia kuna kazi wako nayo town, na hii kazi iko na pesa nyingi, na wakaniambia wangetaka niwe include kwa hiyo genki yao tufike wanne ndio tuweze kuhijack hii pesa.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Akaniambia hizi pesa ni za chama, wanakutana Serena Hotel, and then after wakimaliza hiyo tunaweza hijack gari and then tuchukue pesa, briefcase imewekwa kwa boot and then tugawane hizi pesa.
So tell me something.
Na according to them,
Tell me something. Pastor, kabla uendelee, tell me something.
yes.
Hizi information huwa mnazipata wapi? Information kwamba kuna deal itakuwa maybe Serena, kuna wanachama wanaenda kuchangisha pale vile, hiyo pesa itakuwa ni milioni 5. Hiyo information, who gives you this information?
Unajua saa zingine ma information pia kuna wasaliti kwa kila jambo.
Ndio?
Kwa kila jambo kuna watu wasiotakia wengine mema.
Ehe.
Na labda hao watu ndio watafikisha hizo fununu ama hayo maneno kwa watu wabaya, aidha ni kwa mganga ama ni kwa mwizi.
Ehe.
Kuna watu ambao hawatakii wengine mema na saa zingine hauwezi wajua, lakini labda they are so closer to you.
It's true.
So that is how information zilikuwa zinatufikia, ni kitu ambayo kinatokana na watu walio ndani.
So mkaambiwa kwamba kuna dili inapigwa upande wa Serena pale.
So mimi nikaenda, mimi sikuwa naelewa deal vizuri, deal ilikuwa na watu wa Githurai, na mimi sasa because ilikuwa on Sunday, ilikuwa inafanyika Sunday because ilikuwa na meet hiyo chama on Sunday, na walikuwa nafaa wamalize 5.
Ndio.
Mimi hiyo usiku nikaenda nikajitayarisha Saturday, on Sunday nikarudi kwa ile Devil Killer Base kukunywa dawa zangu nikijitayarisha kwa sababu ya hiyo kazi.
Ndio.
Na ninakumbuka nikiwa kwa Devil Killer Base nikauliza jamaa moja alikuwa karibu na mimi ni saa ngapi.
Ndio.
So huyo jamaa akaniambia, hey, church kunakuwa usiku mapema. Nikamuuliza usiku mapema aje? Akaniambia, hey, saa hii ni saa 9. So when aliniambia ni saa 9, mimi nilishtuka kwa sababu tulikuwa suppose by kitu kuanzia saa 10 tuwe tumefika pale tuanze kujipanga.
Eh. Ndio.
So by saa 6 ilikuwa nimeshaanza safari zangu, kwa sababu tulikuwa tuna meet kwa hizo choo za Uhuru Park. Tulikuwa tunaziname kwa sababu saa zingine hatukuwa na masimu, so tulikuwa tunajua kuna choo inaitwa Block A, Block B, na hapo ndio tumekutana.
Uhuru Park sasa hapo ndo meeting place ya hizi mageng mingi zilikuwa zinafanyika hapa Nairobi.
Sasa hapo ndio tulikuwa tunakutania.
Nyinyi na geng yenu.
So si mimi nikaambiwa na huyu jamaa kumekuwa usiku sana. Nikamuuliza saa ngapi, akaniambia. So mimi nikatoka haraka sana wakati aliniambia saa 10, nikaenda nyumbani nikachukua bunduki yangu nikatoka haraka sana niende Uhuru Park ndio niweze nisipoteze masaa na nisikose hii kazi.
Ndio.
So nilipofika pale Uhuru Park nikagundua nikikaribia hii choo Block A sioni marafiki zangu.
Ndio.
So nilipofika pale juu nilikuwa na wasiwasi juu niko armed, nikataka kujua ni saa ngapi. Nilipouliza saa niliambiwa ni saa 6. Kwa hivyo hata saa 9 iko imefika. Ule jamaa I think dawa zake zilikuwa zimemlewa zaidi.
Ndio.
So yeye alikuwa anaona masaa vile si vile nilikuwa naona. So mimi nikauliza sana, nilipojua ni saa 6 mimi nikaanza kutafuta mahali naweza kaa nigojee marafiki zangu.
Ndio.
Nikajaribu kwenda pale kwa boti, nikasikia sina amani. Nikateremka kule chini kwa railway, nikasikia sina amani pia. Nikawa nikipanda upande huu wa juu, nikaona kuna crusade ilikuwa inaendelea hapo, na kuna warembo walikuwa pale juu wanaimba vizuri sana.
Ndio.
So mimi nikaamua niende nikae mahali ambapo nikiangalia ile choo, so that when my friend wanakuja nitawaona, niteremke tuende tufanye hiyo kazi.
Ndio.
Sasa mimi nilipopanda pale juu Uhuru Park, kile siku jua ya kwamba watu huwa wanakuja wengi hivyo crusade. So nilianza kuona watu wakija kwa njia kubwa sana, na nikaona watu wakija kwa njia ambayo sikuwa natarajia. So mimi nikaanza kuconcentrate pia na crusade, na at the same time bado na concentrate na ile choo. Na before I realize, nikaona mwanamke wa Mungu ambaye kwa kuangalia kwa nje alikuwa anapendeza sana, lakini pia kiroho pia alikuwa anapendeza.
Eh.
So akapanda pale juu, jina lake anaitwa Evangelist Teresa Wairimu.
Ehe.
Akapanda pale juu kwenye jukwaa na akasema ya kwamba Mungu alimuongelesha ya kwamba katika Uhuru Park meeting ya leo kuna kijana atakuja, na huyu kijana wamepanga kukuja kufanya robbery town, na kama atafanya robbery atakufa leo, hata survive leo, ndio siku ile atakufa.
Ehe.
So I was so shocked kwa sababu sikuwa natarajia hiyo, na nilipomwangalia akiwa pale kwa jukwaa nikadhania labda amepewa majina yangu na flying squad aniitishe mbele ya watu.
Pastor.
Yes.
Labda pastor sasa evangelist akasema mambo kitu. Nataka nikuregeshe nyuma kidogo tu eh.
Yes.
Labda tuambie labda ile mission mlikuwa mnaenda kupiga Serena ilikuwa ni ya ngapi? Ushai kupiga missions ngapi? Alafu kitu chengine,
Nilikuwa nimeambiwa mission ya 15M.
hiyo ilikuwa ni mission ya 15 million.
Ndivyo nilikuwa nimeambiwa na vijana.
Alafu unaambia kitu chengine, labda maisha yako
Yeah?
ushawahi kuwa using your gun?
Sasa unajua sijawahi, lakini unajua katika hiyo hali ya robberies when unauzikana na makundi maovu, unajua ukitembea na muovu pia we ni muovu.
Ndio. Alafu kitu chengine ambacho sielewi, Umesema kwamba hiki kikundi ambacho kilikuwa kinakupatia mission ya kwenda kupiga town kinatoka Githurai. So nataka uniambie, je, katika haya makundi ya kijambazi huwa kuna collaboration?
Yes. Yes.
Yani kuna collaboration kwamba unakuta kwamba kuna kundi ambalo maybe liko Mlolongo, liko na mission inafaa kupigwa town, wana collaborate na kundi ambalo liko Dandora. Na huwa mna collaborate kivipi? Communication iko namna gani?
Sasa unajua wakati huo, sasa siwezi sema saa hii, wakati huo wangu, unajua mimi nilitoka huko sasa.
Wakati wako Ndio.
Sasa wakati huo unaona sasa kama mahali hapo tulikuwa tunanunua madawa, hapo ndipo mnajuania,
Deal, hapo ndo deal zinaongelewa.
hapo ndio mnapatania, hapo ndio unajua huyu ni jambazi wa Dandora, huyu ni jambazi wa hapa, huyu ni jambazi wa kule. Sasa hapo ndio mnajuania kwa hiyo drugs, na mkishajuana, kwa sababu sasa nyinyi ni kitu moja, sasa hiyo ndio kazi mtaongelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kama kuna wengine wanakuja na labda mtu ako na kazi, si atakwambia labda nimekosa mtu mmoja, kuja utusaidie.
Ndio.
So hivyo ndivyo tulikuwa tunajuana katika hiyo mimi kwanza hiyo katika hiyo base nimekuambia, hapo ndipo tulikuwa tunajuania. Sasa
Na huu wakati wenu kulikuwa pia na majambazi kina dada, siku hizi wapo.
hatukuwa na wale walikuwa frontline sana, lakini tulikuwa na wale ambao ni wa kupelelezea, wanaenda wanapeleleza, wanajua pahali pesa inawekwa, vile mtu anafanya, and then wanakuja wanakupatia report.
Ndio.
But that time sisi hatukuwa na wao, sisi tulikuwa tu wanaume.
Ndio.
So to make story short kidogo because story yangu ni refu.
Sorry, na ushai kushikwa labda?
Nikiwa pale Uhuru Park,
Ushai kushikwa labda? Ushai kushikwa?
nikiwa pale Uhuru Park, so Evangelist Teresa Wairimu akaniita kwa majina yangu matatu na akasema huyo kijana anaitwa Steven Gichuhi Mbugua. So me I was so shocked, eh?
Ndio.
Lakini katika zile nguvu za Mungu, kwa sababu watu waliambiwa waniombee sana Uhuru Park, na watu waliambiwa sana waniitishe kwa maombi. Nikajikuta nimeenda pale mbele na nikaokoka, nikasarenda bunduki yangu kwa serikali. Kanisa ikachukua jukumu ikasema nitakaa chini ya kanisa, mimi ndio watanilea. Nikapewa unabii, nikaambiwa Mungu atanitumia kwa njia kubwa sana ya kusaidia vijana ambao wako kwa crime, kwa drugs, na nitaleta wengi na nitatransform wengi. Na kusema ukweli, hiyo ndio ministry yangu leo, Korogocho na Matopeni. Kuna vijana wengi sana wame reform, wame transform kupitia ministry zangu. Maana kuna vijana tuna reach out wale wako kwa drugs, tuna reach out wale ambao wamejiingiza kwa ujambazi, tunawaongelesha, tunawaempower spiritually, physically. So tumeona vile ambavyo Mungu, yote yale ambayo Mungu alisema amefanya na maisha yangu. Kwa hivyo kuna vijana leo wanajifanyia kazi, kuna vijana wamesoma hata university juu yangu, kuna vijana ambao wameweka biashara ndogo juu ya kuna vijana wengi sana wamebadilika. Sasa huu mtaa wa Matopeni nilipokuja ulikuwa mtaa ulikuwa na mambo mengi sana, vijana wengi walikuwa wamejiinvolve kwa mambo ya drugs.
Thank you.
Tumeweza kuwafikia kwa njia kuu, kuwaongelesha Korogocho pia, na nimeona Mungu akinitumia kwa hali ya juu. Leo pia nina fida watoto nimekuambia, kwa sababu sitaki wapitie mahali nilipitia, kwa sababu mimi nilipitia hapo kwa sababu ya ukosefu wa chakula, ikanifanya nikajikuta kwa mambo ambayo sikudhani naweza jikuta.
Asante.
So nilipoona pia kuna watoto hapa wanaenda kwa dark side, wanajilea, nikaamua kuwachukua na kuwamenta. Nina mentor pia teenagers, maana hao ndio wanakuwa attacked sana na mambo ya crime, ndoa za mapema na hata pia kuolewa mapema na mimba za mapema. So I have a ministry where ninashughulikia vijana sana, na nimeona a lot of transformation katika ile mitaa ambayo Mungu ameniita nifanye.
Asante sana Pastor.
Yes.
Thank you very much for sharing, by the way.
Yes.
May God bless you na Mungu akujalie na shughuli zako zile ambao unaendeleza nazo.
Amen. Na pia nanyi mbarikiwe sana, na nimeshukuru sana kwa kunipatia hiyo muda, although ni muda mfupi, lakini nashukuru sana sana sana, na ninaombea Radio Maisha inawiri.
Asante sana. Thank you. Thank you. Thank you very much. Story ya Pastor Steve Mbugua. Yaani ni kama movie mtu wangu. Yaani mpaka naiona El Chapo hii jamani.
Sinema. Si ndio baba?
Yaani hii ni kama movie, yaani mpaka namuona mazee, namuona vile ameficha pistol, vile ameingia Dandora dump site.
Si ndio?
Yaani mpaka naona wakiwa na meeting na wale, jamani.
Bwana we.
Wakiwa na watu wakitembea katika hizi streets za Nairobi.
Watu wameficha mengi.
Kwa mpigo.